Taarifa kamili hizi ndo taarifa ambazo tutakuwa tunazifuatilia. Tutakuwa tunajiunga na Tobias Chanji kutoka Kwale akifuatilia tatizo la ukosefu wa vyoo katika ufuko wa Bahari Hindi. Hamza Yusuf kutoka Garissa pia atakuwa anatupasha msukumo wa kutafuta amani Somalia na eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Kevin Ogutu vilevile atakuwa anafuatilia jopo kazi la sukari akiwa kule Kisumu likianza kazi rasmi, mbali na Ibrahim Karanja ambaye atakuwa anafuatilia maandamano ya wanateksi na wahudumu wa matatu kuhusiana na barabara mbovu kule Nyeri. Kwa hivyo makinika, huna sababu ya kuondoka, utakuwa unajua mengi haya katika kipindi hiki cha saa 2. Tukianza, Twalib Mbarak amechukua hatamu rasmi ya nafasi ya afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC baada ya kuapishwa Jumatatu. Mbarak ameahidi kwamba atafanya kila wezalo iwe vigumu kwa yeyote yule kushiriki ufisadi nchini. Aliyasema hayo hapo jana baada ya kuapishwa na Jaji Mkuu David Maraga. Nicholas Wambua ana taarifa hiyo.
Having been appointed the Secretary, Chief Executive Secretary to the Ethics
Aliposimama mbele ya haki na kuapishwa kuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi, Twalib Mbarak alikuwa mwenye maneno wazi, maneno yaliyoashiria ufisadi utakuwa zoezi hatari chini ya uongozi wake.
and I'm committed to make corruption a high-risk venture in this country. Kenya will be a very inhospitable place.
Mbarak mwenye uzoefu wa miaka 34 kama jenerali katika jeshi tayari ameahidi kuondoa vizingiti vinavyokokota kesi kotini.
I intend to review the current process and unblock any procedural bottlenecks that prevent us from working effectively. And I expect this to be done both inside the Commission and with the stakeholders that we are dealing with this issue.
Huku tume ya EACC ikizongwa na kesi za ufisadi, Twalib ameahidi kuhakikisha mali ya umma imerudi kwa mwananchi.
Once the gain is seized from the corrupt individual, the deterrence effect will triple down at all levels within the citizenship.
Twalib ameichukua nafasi yake Halakhe Waqo ambaye sasa amestaafu baada ya kuhudumu katika nafasi ya afisa mkuu mtendaji tangu Januari mwaka 2013. Uongozi wa Wako umekuwa na panda shuka sihaba baada ya yeye kuhusishwa na kesi mbalimbali za ufisadi. Macho yote sasa yako kwa Mbarak kuona iwapo vita dhidi ya ufisadi vitapata mkondo mpya.
If you bring a hopeless case, we will say in our judgment why we are dismissing it. And the public will know where to place the blame.
I wish to assure Kenyans that the fight against corruption is on course. The Commission is committed to sustaining the momentum built by the efforts of all the enforcement agencies.
Kenya ina historia nzuri ya kesi za vigogo wa hali ya juu nchini na serikalini kutokwenda mbali pale hata wachunguzi wa kesi hizo wanapopokea vitisho. Lakini Mbarak anasema hatishiki. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo na kuuliza, je, ni mwamko mpya ama mambo ni yale yale kama mchanga wa Kwale? Twakuuliza kwenye mitandao ya kijamii, je, unadhani afisa mkuu mtendaji mpya wa EACC Twalib Mbarak ataleta mabadiliko yoyote kwenye vita dhidi ya ufisadi ama itakuwa namna gani? Mtazamaji, sema nasi, twakuuliza, je, unadhani kuteuliwa ama afisa mkuu mtendaji mpya wa EACC Twalib Mbarak ataleta mabadiliko katika vita dhidi ya ufisadi ama mambo yatakuwa namna gani? Katika Twitter zungumza nasi @KTN News, @LoftyMatambo. Nitakuwa nasoma jumbe zako ukitumia alama ya reli ya Leo Mashinani. Ujumbe wako nitauona kwa wepesi. Tusonge mbele na taarifa nyinginezo, ni kwamba wahudumu wa matatu na teksi mjini Kisumu, mjini Nyeri kunradhi, asubuhi ya leo wamefanya maandamano mjini humo wakilalamikia hali mbovu ya barabara. Miongoni mwao wanalalamikia mengi haswa. Ili kuyapata zaidi, tunaungana na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambaye yuko kule Nyeri kutujuza zaidi mubashara. Ibrahim, hebu utupashe hali ilivyo kwa sasa. Tumeona mabiwi pale ya moshi, matairi yakiteketezwa. Kwa sasa hali iko namna gani?
Naam, asante sana mwenzangu Lofty Matambo ukiwa mjini Nairobi. Hali kwa sasa ilivyo hapa mjini Nyeri katika ama nje ya uwanja wa Baden Powell mjini Nyeri ni kwamba bado makovu ya maandamano hayo yanazidi kuonekana. Hapa niliposimama Lofty, ili tu nikupe taswira ya mambo yalivyo hapa ni kwamba kwa sasa Ile hewa ambayo tunazidi kuvuta ni hewa ambayo inafanyika ya moshi ya baada ya kuchomwa kwa magurudumu ya gari ama ukipenda tairi za gari ambazo ziliweza kuchomwa hapa. Kwa hiyo hewa ambayo tu hapa tuweza kuvuta kwa sasa inakupa taswira kamili Lofty, kunradhi kwa hayo. Kwa hiyo ukiweza tu kuangalia nyuma yangu utapata makovu hayo bado yapo, manake yale magurudumu ambayo yalikuwa yakichomwa bado yanaendelea kuteketea, hayajakwisha kabisa. Na pia waweza ukapata kwamba kuna matawi ya miti ambayo pia yaliweza kuwekwa barabarani ili tu kuweza kuzuia shughuli katika barabara. Ni maandamano ambayo yalifanywa na yalianza hapo awali yapata saa 1 iliyopita, yalikuwa yamechacha hapa baina ama kati, ambayo yaliandaliwa na wahudumu wa teksi na pia wahudumu wa matatu, na kwa sasa pia wamejiunga pia ingawa kwa idadi chache sana wamejiunga pia wahudumu wa bodaboda wakilalamikia hali mbaya hapa ya barabara hii. Na Lofty nitakuwa nikizungumza nao, manake hapo awali tulipokuwa tukizungumza walikuwa wakilalamika sana, wengine kwa wakati mmoja wakaweza kuleta ile swala la kisiasa na kusema kwamba viongozi wa kisiasa katika eneo hili wameweza kutelekeza kazi yao kujenga ama kutengeza barabara hii. Ni barabara ambayo ipo chini ya ile ipo chini ya ile ofisi ya KURA kwa kimombo Kenya Urban Roads Authority, na jamaa hao ambao wanazidi kuandamana wanasema kwamba wamejaribu kufika katika afisi hizo kutafuta kusaidiwa, lakini wamekuwa wakiambulia patupu na juhudi zao zimekuwa zikigonga mwamba. Kwa hiyo nitakuwa nikizungumza naye mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Nyeri, anajulikana kama Sir Charles. Anaomba uvue kofia alafu tueleze Sir Charles, je, unasema kwamba mmefika katika afisi husika, pengine majibu ambayo mlipewa ni yepi na mlikuwa huko lini?
Tuko na wiki moja sasa tangu tutoke kwa hiyo ofisi ya KURA, lakini inaonekana hakuna kitu wanafanya, kwa sababu tumeweza kuwauliza watutengenezee hii barabara. Imekuwa na shida sana, na ukiangalia tu iko katika ni barabara kuu kwa sababu inatoka hii stage ya kwenda Nyahururu. Kwa hivyo unaona inatumika sana na zile magari za matatu na za taksi na kisha bodaboda. So tunawauliza serikali kwa nini hii barabara haijawahi tengenezwa? Ukiangalia kwamba Lord Baden-Powell amezikwa tu hapa 50 meters, na hii barabara wakati kuna hiyo sherehe wanafunga hii barabara, hawataki kuitengeneza, wanaifunga, wanasema itumiwe zile zingine. So tunauliza serikali, kwa sababu hii ni main stage yetu ya kwenda pande za Rift Valley, kwa nini hawataki kutengeneza hii barabara? Tukienda kwao ni siasa tu, wanatuambia itatengenezwa, pesa haijatoka. Tukienda kwa bunge hawana kitu wanafanya, wanatusungusha tu. Ukienda kwa governor, governor at least anatengeneza zake, akikuja kwa hii anaambiwa sitengeneze, itatengenezwa serikali kuu. Tunauliza, kwani sisi tulishaguana tuwe tunasugushwa ama tulishaguana tufanyiwe maendeleo? Kwa hivyo tunauliza serikali kwa itengeneze hii barabara, ili carpet iweke lami ili tuweze kuitumia hii barabara. Tumewapea 1 month. Hiyo 1 month ikiisha, hii barabara hakuna kazi itafanyika Nyeri, na tutahakikisha hakuna kazi itafanyika Nyeri. Lazima tuandamane na tutakuja kulala hapa. Kama itapadwa gwashe itapadwa, lakini haitatumika tena kwa sababu ni sisi tunasumbuka na hii barabara.
Pengine niulize, barabara hii imekuwa katika hali hii duni kwa muda gani sasa?
Takriban miaka 3 sasa. Takriban miaka 3, kwa sababu walikuwa na ziba hizi mashimo lakini zinashibuka, kukinyesha zinashibuka, kwa sababu hii hapa hawataki kutengeneza kwa ile standard inayofaa, wanaweka tu ile wakule pesa. Kwa hivyo tunataka itengenezwe na itengenezwe once and for all, ili barabara iishe kabisa.
Na pengine nikizungumza na mtu mwingine hapa ambaye anaomba utueleze jina lako alafu niambie, je, mmeweza kumtafuta mbunge wa eneo hili? Maanake naelewa barabara hii ipo chini ya serikali kuu. Mmemtafuta mbunge wa eneo hili aweze kuwasilisha ombi lenu katika afisi husika, afisi hizo za serikali? Maanake ni kazi ya mbunge Ngunjiri Wambugu kuweza kufanya ama kuweza kuteta kwa niaba yenu. Je, mmemtafuta ama mmeamua tu wenyewe kwamba mtakuja barabarani bila kuzingatia yale mambo ambayo yanafaa?
Mimi ni naitwa ambao ni dereva hapa Nyeri. Tumetafuta huyu mbunge, ukienda kwake ofisi unapatiwa appointment ya miezi 3. Ukikuta mtu wa ofisi akwambia atakuja on Monday kwa ofisi. Ukija kwa ofisi hakuna mtu. Ukiwaambia tunataka kuongea mambo ya barabara, hawezi, hiyo watu wake ofisi hawezi ongea na yeye. Sasa tunashindwa, tutalilia nani? Yule mtu tunalilia sasa anatusaidia kidogo kidogo, lakini ana uwezo wa kidogo kutusaidia ni MCA anaitwa Kanyari hapa. Ametusaidia. Tukienda kwa ofisi ya MCA hakuna mtu anatuzuia hapo kuingia. Ndio tuliamua leo lazima hii barabara tuonyeshane, kwa maana wanaficha hii barabara. Occasion ikija hapa Wanaifunga, wanasema haijatumiwa, wakubwa wako hapa. Sasa tumeamua hii wasima watengeneze hii barabara.
Pengine swali la mwisho, pengine kwa mwingine ambaye ataruhusu kuzungumza nami, madhara ya barabara hii kuwa katika hali hii duni, iwapo wewe ni mhudumu wa matatu ama bodaboda?
Mi ni mkaaji wa huku, mi ni mkaaji wa Nyeri, lakini nasikia wanabodaboda wakilalamika, watu wa matatu wanalalamika, wanasema magari zao inaharibika, ina shida tu garage. Kwa hivyo hii barabara ni bovu na tunaomba itengenezwe haraka iwezekanavyo. Yeah.
Naam, Lofty, ni baadhi tu ya maoni ambao ya watu ambao wamekuwa katika eneo hili na waliweza kuweza kufanya, walijumuika katika maandamano hayo ambayo yalikuwa yamechacha yapata saa zima lililopita hapa. Kwa wakati mmoja magurudumu haya ya magari yakiwa yameashwa na moto mkubwa ambao ulikuwa hapa, uliweza tu kusimamisha operesheni na barabara hii ikawa haitumiki. Kumbuka kwamba Lofty, barabara hii kama walivyosema wahudumu hawa inaunganisha mji wa Nyahururu na steji ya mjini Nyeri, steji ambayo inajulikana kama steji ya juu, manake hapa Nyeri kuna steji tatu. Kwa hiyo ni barabara ambayo inaunganisha maeneo haya mawili, na kwa sasa wahudumu wa matatu, wahudumu wa bodaboda wamelazimika kuweza kutumia njia mbadala katika kuweza kuingia mjini na kuweza kufika katika kituo hicho cha magari. Kwa hiyo ndo hali ilivyo hapa. Hapo awali mambo yalikuwa yamechacha, lakini kwa sasa yametulia kidogo, lakini wahudumu hawa pia wakisema kwamba wameipa serikali ama wameipa ile afisi husika mwezi mmoja tu wa kuweza kuhakikisha kwamba wamefanya kazi hapa, na iwapo hawatakuwa wamefanya kufikia mwezi huo mmoja, wanasema kwamba watakuwa wakirejea hapa na kuweza kufanya maandamano kubwa zaidi. Mwenyekiti wa wanabodaboda akisema kwamba hata ikiwezekana watakesha hapa. Kwa hiyo ndio mambo tu yalivyo hapa mjini Nyeri, Lofty.
Kuachilie tu, kumbuka kwamba masaibu haya ambayo wanayaangazia hawa wahudumu yanajiri tu majuma mawili baada ya yale malalamishi ya Moses Kuria ambaye ni mbunge wa Gatundu Kusini. Je, malalamishi haya yao yana mshiko wote kuhusiana na zile siasa ambazo zilikuwa zinapigwa wakati ule?
Na
Naam, Karanja.
kiti wa wanabodaboda hapa, tueleze kama ulivyoweka swali yako, manake yapata wiki mbili zilizopita, wiki tatu zilizopita, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria aliweza kuleta yale malalamishi kwamba eneo hili limekuwa limetengwa kimaendeleo, licha ya kwamba lilikuwa limemuunga mkono sana Rais Uhuru Kenyatta wakati wa uchaguzi. Pengine maoni yako ni yapi, na je, kutotengezwa kwa barabara hizi pengine waweza ukayalinganisha na malalamishi yale, na mnakubaliana na yale malalamishi ya Moses Kuria?
Yeah, of course yes, and very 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 yes. Moses Kuria alikuwa anasema mambo ya ukweli kabisa, kwa sababu hii ni ishara tosha ya kwamba tumeashwa. Kwa sababu kama unasikia hii ni ya serikali kuu, si ya county government. Ukisikia ni ya national government, it means that Moses Kuria alikuwa anaongea kuhusu hii barabara. Na ukiangalia sio hii peke yake, kuna zingine huko na unasikia ni za Kura na Kenya. Kazi yao ni kubomolea tu watu vibanda, wanasema wanatengeneza mabarabara, lakini at the end of the day mwananchi wa kawaida ndiye anaumia kwa sababu anamoboa, anasema anatengeneza barabara na hakuna. Kwa hivyo Moses Kuria alikuwa anasema ukweli, kusema ukweli, na tunasema ya kwamba aendelee tu hivyo kutetea wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tulichaguana, lakini all in vain.
Kwa hiyo nitakuwa sijakosea nikisema kwamba maandamano haya yanafanyika pengine yana mshiko pengine na yale malalamishi ambayo yalifanyika.
Yeah, ni tunamuunga mkono kwa sababu it is the same matter. Tunamuunga mkono.
Naam, Lofty, umeweza kupata mwenyewe wanavyochukulia mambo haya wanahudumu ama wanabodaboda hawa, kunradhi Lofty, ni hii harufu ya moshi ambayo bado yazidi kutoka hapa ambayo yatuathiri. Kama nilivyosema hapo awali, taswira hapa ni kwamba tunazidi kuvuta hewa ambayo tayari ni ya moshi ya magurudumu ambayo yalikuwa yamechomwa hapo awali na kwa sasa bado yanaendelea kuteketea. Kwa hiyo Lofty, wanasema kwamba wanamuunga mkono mbunge wa Gatundu Kusini kwamba eneo hili limetengwa, wakisema kwamba hali duni ya barabara hii ni ishara tosha kwamba ile kauli ya Moses Kuria ilikuwa ni kauli ya kweli. Kwa hiyo umepata mambo yalivyo hapa mjini Nyeri. Kama nilivyosema, pia tutakuwa tukizidi kufuatilia na viongozi ambao wana jukumu hili la kuweza kuwawakilisha hawa. Tutakuwa tukimtafuta mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu atueleze tu iwapo kama walivyosema hawa ni kweli kama wameweza kufika kwake kuweza kuwasilisha malalamishi, na iwapo wamewasilisha, je, yeye amefikia wapi kufuatilia na kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika sawa katika ile jukumu lake la kufanya uwakilishi kama mbunge wa eneo hili, Lofty.
Shukran sana Ibrahim Karanja kwa taarifa hiyo. Karanja pale kutoka Nyeri akicheza safi kabisa nafasi yake ya kuwa jicho la tatu la jamii kama mwanahabari.
Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana nchini. Gavana Oparanya atasaidiwa katika nafasi ya naibu mwenyekiti wa baraza hilo na Mwangi wa Iria kunradhi, kutoka kaunti ya Murang'a. Kwenye hotuba yake, gavana Oparanya ameapa kuboresha ugatuzi huku akishirikiana na serikali kuu ya kitaifa.
It's now my great pleasure to officially unveil the new leadership of the Council of Governors. The chairperson is His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya. The vice chair is His Excellency Mwangi Wa Iria. And the chief whip is His Excellency Honorable Professor Kivutha Kibwana. That's now the
Ministry would work very, very closely with you. We will give you all the support, and we look forward to continuing to give all the counties support in terms of technical support, in terms of capacity building.
And we would like to request the Council of Governors also to work with us in fashioning exactly what the Big Four will look like in terms of responsibilities and resources that must follow the functions that will go to the counties. So that when we talk about universal health care, when we talk about housing, when we talk about manufacturing, we would like to see resources that accompany that policy position that will take resources to the counties.
I want to use this early opportunity to give notice to the Treasury that it will not be business as usual, especially when it comes to the flow of funds to the counties.
Mbali na hayo, mtazamaji, tuangalie masuala ya elimu ambapo wanafunzi wa shule ya msingi ya Kiboko eneo bunge la Kibwezi kaunti ya Makueni wataendelea kusomea kwenye madarasa ya mabati licha ya madarasa yao mapya yaliyojengwa na shirika la reli nchini kukamilika. Zaidi ya wanafunzi hao wapatao 500 walidhania kwamba wataruhusiwa kuingia kwenye madarasa hayo mapya ya kudumu kwa masomo yao ya muhula huu wa kwanza, japo wakapigwa na butwaa walipokatazwa. Mwenyekiti wa muungano wa walimu na wazazi katika shule hiyo John Nzioka sasa anatoa wito kwa wanafunzi kuruhusiwa kuanza kuyatumia madarasa hayo yao mapya kwenye mwaka huu mpya.
Mfano moja tu tuchukue a. Nikichukua konsonanti k niongeze.
Community comes in, and the local politicians, sometimes they come in and they say they demand a lot, saying, Siasa, don't build, we want it to be done like this. Why are you doing this? We want the money to start. But I normally say to them, this is a tender which I managed through the right channel. It can accommodate 1,200 according to my assessment, but it can be up to 1,500.
Contractor alikuwa na move from the site ambao he has handed over the new construction to the Kenya Railway. So we expected the children to move from the old, the temporary structure to the new structure. But because of the current board meeting, we have never met full board meeting to address the occupation of the new structures. It has stopped the children to occupy the new building.
Na kutoka Makueni tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo wazee kutoka kaunti hiyo ya Garissa wanatoa wito kwa serikali ya Somalia kutatua mzozo kati ya uongozi wa Jubaland na Rais Abdullahi Farmajo. Wazee hao wanasema kwamba utulivu na amani nchini Somalia utasaidia sana kuboresha ushirikiano wa kibiashara kati ya mji wa Garissa na Kismayo na hatimaye kuinua uchumi wa eneo hilo. Kwa mengi zaidi, hebu tuungane na mwanahabari wetu Hamza Yusuf aliyeko mjini Garissa mubashara atujuze katika mkao ule.
Hamza, Somalia si mbali sana na Garissa, lakini hata hivyo ni nje ya Kenya. Kwa nini wazee wapigwe mshipa na vuta nkuvute kati ya Farmajo rais na yule kiongozi wa Jubaland?
Asante sana mwenzangu Lofty Matambo. Ndio hali ambayo unashuhudiwa katika kaunti ya Garissa na uhusiano kati ya Jubaland na Garissa imekuwepo tangu jadi. Ni jamii ambayo bila shaka wamekuwa na utovu sawa katika sehemu hii ya kaskazini mashariki, na wengi ukiwa Kismayo utasikia kwamba kana kwamba mtu ako katika kaunti ya Garissa, na kumekuwa na tatizo katika eneo hilo la Kismayo ama region ya Kismayo ama Jubaland wengi wanavyosema, na Rais Farmajo ambao ni rais wa taifa la Somalia. Wakazi na wazee kutoka sehemu hii wanachotaka ni uwiano baina ya serikali ya Somalia na Jubaland. Wanasema kwamba hawana pingamizi kuhusu uamuzi atakaofanya rais wa Somalia, lakini wanachotaka ni hali hiyo kuweza kutulizwa. Na kumekuwa na biashara kati ya mataifa haya mawili, na wanasema kwamba si eneo la Jubaland peke yake, lakini uhusiano wa Somalia na Kenya ni uhusiano ambao bila shaka utakuwa ukishamiri vilivyo iwapo utaweza kuzingatiwa na wakuu wa taifa hilo. Kwa sasa niko naye mzee mmoja ambaye bila shaka amekuwa akiongoza kikao hiki, atueleze tu kidogo. Karibu sana mzee kwenye KTN News au Leo Mashinani. Umuhimu wa kikao huu ni upi?
Bismillah, alhamdulillah, thanaa salatu wassalamu ala rasulillah. Umuhimu wa kikao hiki ni kuunga mkono juhudi kwa sasa unaoendelea ndani ya Jubaland ya kukomboa Lower Juba, Buale na viungo vyake. Hiyo ndio sababu kuu ya hii kikao ya leo.
Na labda matumaini ni ipi? Tumeona kwamba kumekuwa na sintofahamu kati ya labda Rais Farmajo na uongozi wa Jubaland, labda ni njia ya kusuluhisha tatizo hili?
Hayo mambo kwanza inajadiliwa na watu wa aina yake. Sisi ni watu ya tabaka ya chini. Kuna viongozi wetu wameenda huko na hawajatupasha wamefikia nini na wamefikiana nini. Nafikiri natarajia karibuni watatueleza ni kitu gani wameongea, lakini yetu ni kutaka usalama kwa jumla, ukombozi hiyo ufanyike kwa njia ya usalama, na sisi tusimame kuunga mkono serikali ya Jubaland inaongozwa na Rais Ahmed. Mambo ya uchaguzi hatuguzii, tunataka majeshi ya Jubaland iungwe mkono na nchi yetu ambayo tayari walikuwa wanatuliza amani kule ndani ya Jubaland na majeshi ingine ya marafiki yote ya AMISOM, na maneno hayo yaendelee vizuri, na ikiwa kutatokea tatizo ya kuzuia hii kazi kufanikiwa, basi wale watabaki katika shida ni wananchi wetu wale sahihi wako Buale na Salagle, na tunataka hiyo mambo isifanyike. Mikutano yote inafanyika ndani ya Nairobi na mahali pengine. Tunataka isiwe ni ya kushika mkono juhudi hii ya kukomboa Jubaland sehemu zake zilio katika mkono ya watu wengine.
Asante sana, wacha tumpatie nafasi mzee mwingine. Labda mzee, maoni yako kuhusu hali inayoendelea katika eneo la Jubaland.
Bismillah, sisi kama wakaaji wa Garissa County, Jubaland tuko jirani. Wale refugee wengi wanakaa katika Dadaab, ni watu wengi wanatoka kutoka Jubaland. Kwa hivyo Jubaland kama ako na shida, sisi tutakuwa na shida. Kama wako salama, sisi tutakuwa salama. Sisi kama watu wa Garissa County tunaunga mkono serikali ya Jubaland ambaye inaongoza na President Ahmed Islam pamoja na mwenzake ambaye wanasaidia, ambaye wale wanaita Al-Shabaab walikalia nchi sio yao, na wale wenyeji wa hapa wanakaa na sisi, wengine wanaenda nchi za nje, wengine wanaenda mahali ambaye hawajulikani. Kwa hivyo sisi tunawaunga operation hiyo iende usalama vile ilikuwa anaenda usalama wakati Kismayo ilikuwa imeshikwa, kwa sababu Kismayo wakati ilikuwa imeshikwa, jeshi la ya Jubaland pamoja na AMISOM ambayo inaongoza na jeshi la Kenya walikuwa wanafanya kazi pamoja bila hata kukufa askari wengi ama kukuwa na shida wengi. Kismayo imeingia kwa mkono. Kwa hayo pia mahali imebaki kama Buale kama yoyote, tunataka ipatikane hivyo, ndio tunaunga mkono.
Asante sana. Ni kauli ya wazee kutoka sehemu hii ya Garissa, na wanachotaka ni uwiano kati ya labda serikali kuu ya Somalia na ile ya Jubaland. Wanasema kwamba iwapo hilo litapatikana, basi bila shaka biashara na mambo mengine itakuwa ikikuwa ya maana sana katika sehemu hii ambayo itakuwa ikiunganisha kaunti ya Garissa na mji wa Kismayu ambapo iko eneo la Jubaland, taifa la Somalia. Lofty.
Hamza, kabla nikuachilie tu kwa kifupi kabisa, kwa faida ya mtazamaji, umekuwa ukifanya sana taarifa katika eneo lile, utupe taswira tu, tatizo liko wapi? Maanake kwa miezi mingi tumekuwa tukishuhudia mzozo kati ya Farmajo na kiongozi mwenzake wa Jubaland. Tatizo haswa ni nini?
Naam, tatizo kuu inakisiwa kuwa ni uongozi ambao unaendelea katika taifa la Jubaland. Unavyojua kwamba mwaka ujao mwezi Agosti kutakuwa na uchaguzi katika eneo hilo la Jubaland. Kwa hivyo hali hii ya sintofahamu inakisiwa kufungamana na uchaguzi ambao unaendelea katika sehemu hiyo, na wanaoishi katika sehemu hiyo, hasa jamii ambao wameishi katika sehemu hiyo, wanasemekana kwamba kidogo kumekuwa na mwingilio wa siasa. Wengi ambao tumezungumza nao hawangependa sana kuzungumzia kinachoendelea kwa sababu uongozi wa kaunti ya Garissa akiongozwa na gavana Ali Korane na pia Seneta Yusuf Haji wamekuwa katika taifa la Somalia kuwa na mazungumzo na rais wa taifa hilo. Hata hivyo hatujajulishwa kile walichokuwa wamezungumzia kwa sababu inakisiwa ni mambo ya ndani na huenda ikawa ni njia labda ya kusuluhisha mzozo ambao unashuhudiwa katika taifa hilo la Somalia, hasa eneo la Jubaland na uongozi wa Rais Farmajo. Lofty.
Hamza Yusuf kutoka Garissa kitujuza yanayoendelea kati ya mji wa Garissa na eneo lile la Jubaland kule Somalia. Mtazamaji, nitachukua pumziko fupi kidogo, lakini nikukumbushe tu swali ambalo tumekuuliza awali mitandaoni. Je, unadhani afisa mkuu mtendaji mpya wa EACC Twalibu Mbarak